Naam, mambo ni fire na tumeanza namna hiyo. Gari mbili tayari unaweza kumwona Filipe yuko hapo akiwa anachuana na Subaru
Yes, Subaru N10.
10. Filipo anasema amempikita huyu. Amekula sahani yake 14 sekunde akiwa ametumia hapo. Altron Performance Team kwenda kushindana, kaa kwenye line tuone nani anakwenda kutoboa hapo na Crown.
Yes, hii ni Subaru Forester.
Unaweza kuona hapo sekunde hizo Crown. Crown ametumia dakika 15.
Sekunde.
Aya, VW pamoja oh. Kuna shida ya launching hapo.
Kuna shida hapo kidogo ya Balaji na Maxima Godfrey King.
Large clutch ina slip.
Kama kuna vitu vya slip pale kidogo.
Maki sio kwa namna hiyo. Kumbuka tuko katika wilaya ya Simanjiro hapa Arusha. Tuko Manyara, I mean, tuko Manyara Mererani.
Hapa tuko Manyara.
Tuko Mererani hapa wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara. Tuko katika day 2. Tumeangalia day 1 tulikuwa katika rolling na sasa tupo katika drag race, na katika drag race hapa sasa ndio final yenyewe, yani hapa ndio tutajua nani mkali katika kulaunch, lakini vile vile katika finishing, kwa maana ile take off. Unaweza kuona watu wanapopanga gia, mtu ameachwa kwanza kama sekunde 3 hivi atangulie.
Hivi 5 kama amesinzia hivi, lakini baadaye amekuta BMW.
BM kapigwa 14 seconds. Haya, kuta Subaru hapo,
Subaru Nyondo na nyam nyam.
Subaru zote mbili. Subaru Nyondo na Subaru Nyamnyam.
Kuna kijana mdogo kabisa katika drag race hii.
14 seconds to 15 seconds.
Yes.
Angalia launching hapo.
Subaru tuna Evo.
Kumbuka tuko hapa na tutashuhudia wale madereva best driver katika drag race.
Yes, and now
Na Abdul Mulil tutakuja kumwona, lakini yupo Geoffrey Milinga akiwa na Volkswagen Golf ama Maxman, lakini tutaweza kumwona pia Ephraim Ngui akiwa pia na Golf vile vile.
Maxima.
Tutakuja kuona kuna Christopher Paul, akina Abbas Mohamed, Balraj tumemwona tayari. Tutaona madereva wengi tu akina Dennis tutakuja kumuona hapa, Mohamed, Zulfika, Vishal, Gilbert. Yani tutakuja kushuhudia wale top driver katika drag race. Angalia sasa shughuli hapa, kuna GC8 na VW Polo
Yes. VW Dennis akiwa na Efra head to head GC8 mwaka 95 na 2000 sijui na ngapi.
13 kwa 12 seconds.
13 seconds.
Haya, BM na Audi.
Watuone.
Nani mnyama hapa bana?
Dennis kapigwa container. Shida nini bwana Dennis? Yes, hii ni quarter mile. Ni mita 400 za kupambana.
Bana, Mitsubishi na Audi.
Yes.
Mole. Ona mashine ilivyonyanyuka.
Yes. Hii ni Abdul Molel Masai.
Air Molel
Frank Tosti.
12 seconds. Nafikiri ndo amepiga yeye 12 seconds. Hakuna dereva amepiga 12 seconds hapa sasa hivi.
Yes. Eli Kanza.
Akiwa na Filippo Sangiodio. Sasa Eric anakuambia kwamba hii RS Cooper yake ni standard. Haina chochote.
Na imetoka toka ile Arusha.
Imetoka tu ameleta hapa.
Kuja kuizibua zibua kidogo.
Kuja kuitoa mafua kidogo. Kwa hiyo performance yake tuitegemee itakuwa tu ya kawaida.
Anyway, bado tuko na tuko sana.
Vishal akiwa
Tuone nini ambacho hao madereva wanatupa performance aina gani tutakuja kuiona hapa. Unajua kwenye launching bwana, kwenye launching ina raha yake.
We katika launch na rolling, we kipi ambacho unaona
Kwenye launching pale kama yani pale kama gari yako haiko sawa inakaa hapo hapo.
uanze speed sifuri? Yani uondoke.
Motoki. Angalia hiyo countdown. Ona.
Yes,
Sasa kuna watu ni wataalam wa kucount hizo seconds.
kabisa. Yani
Yani ile green ya mwisho inazima,
ye tayari
foot down. Kwa hiyo unakuta mguu kwenye breki, lakini mguu wakati huo kwenye mafuta.
yani una save, ndio ile unapata reaction, unapata the best reaction.
The best reaction. So tutakuja kuona the best reaction. Hata hapo ukijaribu kuangalia tutaona best reaction ambazo ama our drivers
Wanafanya drivers katika kila lap au katika kila hit ambayo
wanaweza kuona best reaction hiyo ana 1 point, huyu ana 0.5.
huyu ana 0.5
Maxman mtu mbona kama kapigwa container tatu. Imepigwa container tatu.
3 4 5 6 7 ndo anafika.
Haya, 11 seconds. Anayefuatia sasa atakuwa na 16.
Yes. Nyam nyam leo amekutana na nyam nyam.
Nimemsikia Jason akijitetea akisema kwamba
Clutch na slip.
clutch yake na slip, kwa hiyo hategemei kufanya makubwa sana unless clutch ije ikubali.
Lakini naona mpaka sasa hivi anafanya vizuri.
Yes, anakwenda vizuri, labda kwa sababu hajapata opponent ambaye iko strong kuweza kujua je, pace yangu iko sawa.
Lakini strong pesa yake iko wapi?
Lakini pia unaweza kuangalia time ambazo anacheza na wale best drivers wengine, lakini kwa kuwa tunakwenda kwenye knockout, yani unakwenda mwisho wa siku utakutana naye.
Yes. Yeah. Mwisho wa siku mnakutana yule ambaye ulikuwa unamkimbia muda mrefu. Huyu ni Frank Tosi akiwa na Kaura
Unaweza kuona hapo
293 reaction sio mbaya.
293. Mini Cooper RS.
Yes, Mini Cooper RS. Sasa hiyo ukifanyia vitu hiyo utashangaa.
Ikipigwa marination zile
Ije ipigwe turbo kubwa, ipigwe nini kubwa. Vishali mbona kama
yuko vizuri, lakini
basi inaweza kawa best kama ame nani, inaweza kawa amepiga best, one of the good reaction.
umehisi kama amejumpstart.
Nimeona kama good reaction. Yeah, three is a very good reaction, yani so far.
No. So far amecheza vizuri. Filipo amerudi tena.
Yes, amerudi na GZ. Filipo ni two wheel katika gari. Kwa hiyo two wheel.
Filipo ni very good sana katika rolling.
Ya, kwa sababu inakuja alafu ina take.
Yeah, inakuja afu na take off.
Kwenye launching pale inakuwa ni take off yake inakuwa ina nani kidogo.
Yeah, hapa ni group stage. Hapa tupo kwenye group stage, tuna check zile best time.
Unakuta 15, 14. Maxman tena. Jason.
Cha Jason kile ambacho
Kipindi cha Jason 11, 12.
Nyondo nimeona ametangulia kuondoka lakini anakutwa katikati.
Anakutwa
12, 13.
13, 15.
Yeah.
Unajitahidi lakini unajikuta mbona ameniacha wakati tumeanza pamoja.
Unakuta mbona ameniacha wakati
Yaani mmeanza wote pamoja lakini unashangaa bana, mbona mwenzangu Audi zote sasa hapa.
Dennis amejam start bwana. Ameondoka mapema kabisa hata.
Sasa atatoboa?
Ngoja tuone.
Ai, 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 what no.
Hajatoboa. Pamoja na kuwahi kutoroka.
Ame jump start. Ame jump start kwa anakutana na penalty. Lakini bado vile vile pamoja na jump start yake ameshindwa kumchapa Audi ama Air Mole.
Penalty sekunde 5.
Sai.
Yeah, sawa.
Hizi container watu wanapigwa.
Yani hapa na hichi na hali ya hewa ni nzuri sana hapa Mererani. Kwa hiyo hatutegemei kupata excuses yoyote bwana, temperature, gari yangu ya Nairobi haijazoea hali ya hewa hii na nini.
Ya kwamba gari ina overheat. Hali ya hewa iko vizuri kabisa.
Amekupiga 13.338, 13.598.
9 8.
Wow. Performance kubwa katika msitu mzito GC8 inapambana.
Angalia
Yes.
Mini Cooper
Mini Cooper akiwa nani? Vishal.
inaonewa iko na Vishal. Lakini sio kwamba Mini Cooper ikimbii. Naomba uijue kwanza.
Ni kweli.
Yaani sio kaichukulia ukasema hii gari iko namna gani vipi?
Sio kwamba ni gari mbovu au ni gari mbaya. Ni standard tu, imekutana tu leo, imekutwa tu.
Hapana. Imekutwa, imepatwa. Mambo ya Mererani hapa la Simanjiro, tunapata burudani vizuri kabisa. Bwana nani kachukua? Filipo kapigwa.
Kapigwa kwa milisekunde chache mno.
Jason
Akiwa na Sexela.
Origin Barrage.
Yes.
Mtoto wa Maria ambaye tunaarusha yenyewe na katana. Zero reaction 0.556. Haya, tuone na tunaendelea kuona.
Maxman
Hivi unajua unaachwa kiasi kwamba hata unaona uvivu hata kuendelea.
unaweza kugeuza 11.821.
Ana reaction 0.825.
Point eight. Iko juu sana, iko juu sana. Kuna mtu nimeona alipiga hapo reaction ya 0.3.
3. Ukashangaa lakini kama turbo zimeachia.
Hiyo bado yupo kwenye 13.
Naona pace 13.
Kwa hiyo unaweza kuona kuna kitu inabidi wafanye. Kama wakienda kwenye final huko watu wanaanza kupiga 10 na 11.
Yeah, yani hii mchujo, lakini huko mbele nafikiri watu wataongeza pace zaidi.
You have to do it better.
Golf na Audi Efrel.
Umeona?
Reaction 1.76.
76.
Unaweza kuona.
11.
Bado tunaendelea na tuko hapa Mererani, tuko katika drag race ikiwa imeandaliwa na TTMC, inaitwa Tanzanite TT Rolling and Drags.
Yes, sasa ni legacy zote.
Tumemaliza rolling, sasa tupo katika drag race.
Drag race. Yes. Nzuri kwa Nyamnyam. Kapiga 15 bado. Mole yuko na
BMW na Air Molel. Air Molel imerudi tena, anajaribu kuweka ubavu na kupimana na BM. Ndio kuniambia. Lakini usishangae kuona hiyo Audi ana bado yuko kwenye reaction ya 0.1, anacheza na 0.14.
0.1 na time yake ni 11.5.
Oh, kuna mtu amelala ama ni strategy?
Labda Maxman anataka kumwacha mtu.
Maxman amempa strategy. Kwanza ukiangalia gari ya Maxman, ukiangalia gari ya Mole, kwanza kilo zimepungua.
Yes. Of course, light, wametoa siti zote, wamepunguza vitu vingi sana ambavyo
Wametoa siti zote za nyuma, wamebakiza ile siti ya dereva ambayo pia
very light jump start.
ana jump start.
Lakini bado wamepigwa time ndefu sana.
Amepigwa time ndefu sana. Kwa hiyo unaweza kuona hivyo, lakini pia kingine watu wakawa wanauliza, yaani unajua Matete, sometimes mtu anaweza kawa anauliza tunapozungumzia reaction time tuna maana gani?
Hoteli. Yes. Nini hasa? Yeah.
Tunamaanisha nini? Kwa mfano ukiangalia time yao unaona hapa ni 16 lakini 0 point something huko chini.
Yeah. 16 309.
Mtu anataka kuuliza sasa hii reaction ina maana gani?
Hii nini? Na ina faida gani?
Ina faida gani?
Yeah, hiyo ni kwamba ina faida kubwa. Kwanza inakupa quick reaction kwamba wewe ndio fastest katika kuondoka. Yaani ile kurespondi baada tu ya taa zimeturn green au zimezima. Kwa hiyo ile reaction yako ndio inakupa advantage mbele kwamba unaenda kufanya nini. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kikubwa. Na the best reaction drivers ambao wanasemekana ni kwenye Formula 1. Yani huwezi kuwapata kokote, utawapata kwenye Formula 1.
Yaani kwa maana ya kwamba ile take off yako, the way ambavyo ile second unaambiwa go, vile unavyo respond ile second.
Response ya
Sasa pale inatakiwa iwe 0.00 point some. Yani hapo ndo tunakuwa sasa wewe umevuka katika ile stage. So tumemaliza round 1. Tunakwenda sasa katika round 2. Hii ni Racing Show.
Karibuni sana katika wilaya ya Simanjiro. Tunawakaribisha katika kutazama na kushabikia mbio hizi za magari ambazo wanaziita Tanzanite TT. Vijana wa Simanjiro wamehamasika sana na huu mchezo wa mbio za magari. Kama mnavyoona hapa hivi, wote wamekuja kwa wingi sana kutizama mbio hizi na wapo hapa kwa ajili ya kuburudika na pia kujifunza na pia wanahitaji kupata ushirikiano kutoka watu mbalimbali. Kama ulivyosema mwanzo, huu mchezo umejumuisha watu East Africa, watu wa Tanzania, Kenya, Uganda na nchi nyingine za jirani ambazo wengine wamekuja kama mashabiki.
Kitu ambacho nimekiona kwamba washiriki wanazidi kuweka hela kwenye magari yao, wanazidi kuyatune na kuyafanya yawe bora zaidi. Sisi kama sponsor pia tumeona inshallah tuongeza wigo na sisi kuweza kudhamini zaidi, kuhakikisha madereva wana participate vizuri, kuhakikisha oil brand like Liqui Moly na Go inaenda mbali zaidi.
Yeah, hilo ndo lengo letu kabisa.
Sasa tuna enjoy ile laana, ni event ni kali. Maandalizi yenyewe ni mazuri, tunaona magari yanavyotoana damu.
Gari yako bora kabisa hapa ambayo ulikuwa unaona bwana hii huyu anashinda leo ni gari ipi au nani?
Aise, ni Mangibi UK. CF ya Mangibi UK nilikuwa naona kabisa inashinda, lakini ndio hivyo tumepigwa. Kaka.
Lakini na hao wengine kunaona kuna VW Polo pale, kuna Audi, zile vi performance.
Audi aise ni hatari, yule jamaa sijui katoa wapi ile gari. Yaani yenyewe sijui mapa hiyo gari ni nani. Gari imenyooka. Wewe mwenyewe si unaona inavyoamka hapa hivi mpaka unaona hapa mtu anakufa. Aise, tunawashukuru sana, huu mchezo uendelee. Sekeni nguvu kubwa huko yani. Sisi wenyewe tunakubali Azam. Mnaweka nguvu na support kubwa kwenye michezo kama hii kwa sababu hii michezo ingeshapotea. Mimi naangaliaga sana racing show ya kwake Captain Michael Malue. Anatusaidia sana yani, ana inspire mchezo unaenda vizuri. Mambo yananyooka.
Mambo yanasemaje?
Sio mbaya.
Umeenjoy show? Vipi gari yako kali kabisa hapa hivi?
Mimi napenda yule nyoka 19 hapo hivi.
Ile 19 ile. Unahisi atashinda?
Yule nyoka hata kama atakimbiza sana anaweza akawa hata mtu wa pili wa tatu.
Au sio?
Tupe.
Mbona umefurahi sana mwanangu?
Nimefurahi kwa sababu nayapenda mashindano. Ndio.
Gari yako kali hapa hivi.
Audi ile nyeusi pale.
Audi ile nyeusi.
Ndio.
Hawezi kupigwa na ile nani ile na ile VW ile yenye bonnet Maxman.
Hapana. Namwamini.
Maxman hawezi kupiga. Kweli kabisa.
Namwamini sana. Ndio.
Dabi lazima Audi ichukue. Anachukua.
Kweli kabisa.
Kweli.
Nilikuwa siamini.
Anachukua.
Anachukua.
Ona mpita wote hao.
Molel anawachapa wote hapo.
Wote. Wote.
Gari yako nyingine unaielewa ipi au hiyo hiyo?
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo. Au na story nyingine?
Hamna story nyingine.
Au sio?
Ndio.
S6. Ah, hiyo V8 bana.
Kubwa sana.
Ah, lita mingi. Wanasema no replacement for displacement. Naam.
No replacement for displacement.
Yeah. 7.5 iko sawa. Lakini mimi ni JDM fanboy. All the way.
All the way.
All the way.
Hiyo ndio energy yako.
Ndo mimi sasa.
Sasa toboa kweli kwa hii circuit hapa.
Team hivyo, team Subaru tuko ndani.
Kuna gari inaitwa Slow hivyo hapo.
Slow hivyo. Haya. Ile ya Frankie.
Nyuma imeandikwa sell it.
Sell it. Lakini hiyo si sana.
Performance yake unaonaje?
Ile hivyo naona iko sawa ni sisemi si sawa, iko sawa, lakini kuna zile zina kasi mno.
Ile ya silver ile.
Kama anaitwaje Gaptol, hiyo imetoka kupita Gaptol, na kuna Frisbee.
Ile pale. Frisbee.
Frisbee Jason.
Ile hivyo eh.
Ile hivyo hivyo hatari sana.
Umeelewa hiyo?
Nimeelewa mbaya sana.
Wewe unaambiaje watu wamemiss hapa yani?
Wamemiss event kubwa sana. TTMC juu.
Wamemiss.
All the way from Kenya.
All the way from Kenya. Sio wametisha sana.
Wametisha.
Ile nyeusi ya Kenya.
Ile nyeusi ya Kenya ile. Unahisi ile ndio ina mbio ile?
Kabisa.
Mbona ipo nyingine nyeupe ile ndogo ndogo ile?
Ah, mimi nimependa hiyo nyeusi.
Umependa nyeusi?
Yeah, Abdul Mol.
Mole, eh?
White Bullet.
White bullet.
White Bullet. And the Evil.
What about and the evil?
Yes.
Slow evil, mask man, not slow evil.
Mask Man. Those are my people.
Slow evil.
Achana slow evil. I have my people.
Achana na hiyo. You have your numbers, you have people.
I have my people.
Performance zao unaonaje?
Very perfect.
Very perfect.
Very perfect.
Your vote is for Morel.
He's the winner, actually.
Actually, performance yake ni sawa kabisa.
Yes, he is the winner. Perfect.
Sawa sawa. The turn up unaionaje drivers? How do they do?
They are okay. People have turned up. We are having fun. It's not about the cars. We are fun. Yeah.
Enjoy.
I'm enjoying, yeah.
Asante sana.
Thank you. Ameachwa, ume.
Asema drivers wako vizuri, lakini na bwana mmoja anaitwa Molel. Ah, huyu jamaa amenikosha rafiki yangu.
Ile Audi yake.
Audi hiyo. Yule jamaa hatari.
Unahisi competition yake iko nani sana?
Ah, labda kwa mbali Maxman ndo atapambana naye.
Naona wako ndio wapo karibu sana.
Maxman ndo atapambana naye.
Jason
Jason hivyo ya Jason iko vizuri, ndo tunamtegemea Arusha. Lakini asubuhi nimeongea naye akaniambia kwamba clutch inasumbua kidogo, kwa hiyo hana matumaini yayo, lakini bado anapambana. Lakini kuingia hapana.
Kuingia hapana. Maji marefu.
Hapana, lakini Land Cruiser maji marefu. Ah, kuna vijana wanapiga gia rafiki yangu.
Ni kweli kabisa.
Kabisa. Sasa ma drivers wa mtaani waje wapate kitu cha kujifunza huku. Huku ndo pa kujifunza, na waliokosa pia wasikate tamaa. Kipindi kingine pia kuna jinsi watajitahidi nao watashinda tu.
Kitu cha kwanza, safety ni kitu muhimu kama kwenye, yani kwenye rally kama hizi.
Okay.
Kama hamna usalama, Haina haja hata ya kuja kwenye rally kama hizi. Kwa safety ni kitu muhimu. So sisi tumekuja hapa kama sponsors wa maonyesho haya au tamasha hili la mashindano ya magari. So tunatangaza bidhaa zetu za PPEs, reflectors, gumboot, helmet, mahala pa kazi, usalama mahala pa kazi. So ndio vitu kama hivyo. Kitu kikubwa ni kuzingatia, yani kuzingatia, na pia tunatoa elimu ya jinsi ya kutumia safety na kuhimiza kwenye matamasha kama haya au kwenye mkusanyiko wa watu wengi. So kama hamna safety sehemu kama hizo, zikitokea maafa au vitu kama hatari, vinaweza vikaondoka na watu wengi kama hamna safety.